Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Mtakatifu Hana alipoambiwa utapata mtoto, haijalishi alikuwa na miaka mingapi. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema japokuwa alikuwa analia, alianza kufurahi na akahesabu moyoni, Mungu akamkumbuka, akazaa mtoto Samueli. Sasa mimi nimehangaika tafuta wewe uliyekula anasema ekitete kwa Yesu ekitete, lakini akifika kwao Imera ekitete wanasema Diamond amekuja, sema baba igoma igoma igoma, sasa anacheza njoo kwa Yesu aliyemponya kiuno, lakini huyu nywele sio za kwake, lakini hii nguo sio ila huyu maneno zako ya kuhusu nini? Niwe nimeazima, niwe sikuazima, Yesu ni Bwana. Aya kwa Mungu, Yesu ameniponya kuniponya, Yesu ni Bwana. Amenifungua, hajanifungua, Yesu ni Bwana. Furahi. Tena sema furahi. Tena sema furahi. Tena sema furahi. Soma kaneno wa Filipi 4 mstari wa 4 ukawa ukarudia. Furahi. Tena sema furahi. Tena sema furahi katika Bwana. Hiyo Wafilipi 4 mstari wa 4 ukawa unatafakari. Chakula kwa mezani, furahi. Maisha yamekuwa magumu, kimekosa mezani, furahi. Pesa iko mfukoni, furahi. Bado una madeni, furahi. Bado unaumwa, furahi. Una changamoto, furahi. Ndoa imekwenda, furahi. Semina imekataa, furahi. Bwana amerudi, furahi. Bwana ameondoka, furahi. Mimi sina mke, furahi. Oh. Sasa nani mwanaume wewe umekaa umevuta mdomo. Unasema mimi nashangaa sipati mwanamke wa kumtongoza. Nenda Uganda muone. Niko kwa immigration. Ukienda niko kwa Mrongo. TRA immigration wengi walio Uganda. Tukaja Mtukula, ndipo kwa hata Mtukula pale. Wote walikuwa wakija na Uganda. Kwa sababu gani? Uganda kama atakupiga. Sisi sebo. Au gamba chini hapo. Mwambie ugamba. Sasa wewe kwa pia kwa kwenda kusukuma mambaraka. Huyu anamwimbia sisi mwami kachi ugamba chi. Mwami ugamba chi. Kaitoka kazi yangu. Sasa nani nitamjali? Tajali wewe unakaa umeshakuwa mawili anakuja bado uoge. Furahi. Nasema furahi. Kufurahi ni sehemu mojawapo ya kufukuza changamoto zako. Tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda unaleta furaha. Wakristo wanatembea kwa kuamini, halafu wanaona. Watu wa dini mpaka waone ndio zao wapakwe, halafu ndio waamini. Sisi Wakristo nataka kusema hivi, ninaumwa lakini Yesu ni Bwana. Kwa nini? Kwa nini? Unajua kuna ambao wana ugonjwa huu wameshakufa. Kuna ambao wana ugonjwa huu wa Uganda. Mimi nachechemea lakini kwa Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hujanielewa? Kesi hiyo niliyokuwa nayo. Kuna ambao wanayo polisi. Wewe umesimama wewe ni nani? Hao wanaogana, kuna ambao leo walipelekwa kwao. Wewe upo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Mwambie unanielewa jirani? Mimi wa madhabahu hii, kila changamoto, kila msukosuko ninaokutana nao, furaha niliyo nayo, nilikuwa nacheza pale, najua Mungu anachoongea bado, ndio maana bado ameokoka. Basi. Halo? Nimesikia neno mgeni huyu, mimi siondoki hapa, mwende nyumbani.
Tumaliza na beteli zetu, tumaliza na umeme wetu, tumeombea bure. Ukae. Mpya. Tegemea kuitwa mpya. Jina analojua Yesu wako na wewe litaanza kuitwa leo mpya. Biashara mpya, mauzo mapya, mchumba mpya, mume mpya, bosi mpya, kiti kipya, nafasi mpya, furaha mpya, afya mpya, hata nywele mpya. Bye bye. Kwa sababu gani? Namaanisha nini? Kwa nini? Nakwambia ni mpya. Pokea baraka. Pokea! Pokea! Pokea baraka! Pokea baraka! Pokea baraka! Pokea baraka! Pokea baraka! Pokea baraka! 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 Kwa jina la Yesu, pokea baraka. Haujanielewa? Nimesema mpya. Mpya ni mpya.